Nje kidogo ya mji, wanandoa wakiwa na binti yao wamekuja kuangalia kiwanja alichokinunua mume. Huyu mume anaitwa Steven na mke anaitwa Faith. Faith anamwambia Steven kiwanja kipo maporini sana, halafu panatisha mno. Steven anasema kwa sasa anaweza kupaona maporini, ila baada ya miaka 4-5 hivi huku kote kutakuwa mjini. Lakini waliposogea mbele, wenye kiwanja chao, jeshi la wanawake wenye bikra zao hawa hapa. Nipe huyo mtoto, nipe huyo mtoto sasa hivi, nitakurudishia ukiwa tayari. Sitoi mtoto wangu, nyie ni nani? Bora nife kuliko kukupa mtoto wangu. Aha. Mkuu anaona huyu Faith anahisi hapa wamekuja kutania, akamtuma mwanajeshi wake amuue Faith. Mjeshi akakoki bunduki yake akafyatua. Faith akafa papo hapo. Steven akakimbia na mtoto, lakini jeshi hata halijisumbui kukimbia, wametulia tuli. Steven baada ya kukimbia sana, hatimaye akarudi tena mbele ya uso wa jeshi na hana mtoto. Mtoto mwenyewe yupo kwenye mikono ya jeshi tayari. Steven akadai sana mtoto, lakini mkuu wao anasema huyu binti yupo kwenye mikono salama na Steven atarudishiwa akiwa tayari. Steven akageuka nyuma. Faith huyu hapa amebadilika, amevaa kama wao. Steven anamuuliza Faith, imekuwaje mpaka amevaa kama maadui zao? Faith anasema Steven ni mdhaifu mpaka ameruhusu wamemchukua mtoto wake. Faith akachukua kisu kwa mkuu na kumchoma nacho Steven. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Faith mwenyewe huyu hapa. Faith analalamika kwa Steven, wanaume wenzie wenye shida kama yake hawalali, wanatafuta suluhisho la tatizo lao, lakini yeye yupo bize anakoroma mchana wote huu. Ipo hivi, Steven ni tasa, yani mayai yake hayana uwezo wa kurutubisha yai la mwanamke ambalo linapelekea mimba. Kimtaani tunasema anatoa wazungu wepesi. Hii shida ndio inayomfanya Faith muda huu aape. Endapo ikifika siku na muda kama huu miezi miwili ijayo hajashika mimba, basi ataomba taraka yake. Siku zikazidi kuhesabika na leo Steven akaja na wazo kwa Faith. Steven anasema anaona ni bora wapandikize mimba. Kwa mshangao mkubwa sana, Faith akamshangaa Steven na anaona Steven ameshaanza kudata. Anawezaje kufikiria kutafuta mayai ya mwanaume mwenzie yarutubishe yai la mke wake? Faith hataki, anataka yai la mume wake tu. Faith akaondoka kwa hasira. Steven akajaribu kumbembeleza wayamalize. Mlinzi akamwonea huruma sana Steven. Baada ya muda, mlinzi akaja ndani na kuongea na Steven. Steven akakubali kumsikiliza mlinzi. Mlinzi anasema anajua fika shida inayomsumbua Steven kiasi cha kupelekea ndoa yake kuvunjika. Anajua fika Steven ni tasa, hivyo basi anajua ni nani awezaye kumsaidia. Steven kusikia msaada akakubali kupokea na kwenda sehemu yoyote ili mradi tu apate suluhisho la tatizo lake. Mlinzi akampangalizo Steven. Wengi walioenda kwenye hiko kijiji hawakurudi wakiwa hai, ni sehemu hatari sana. Steven akakubali kujitoa sadaka ili apate mtoto. Kweli kesho yake safari ya Steven kuelekea kwenye msaada aliyoambiwa na mlinzi imeanza. Picha linaanza tu, anapokelewa na mzoga wa maiti. Mama! Steven akakimbia, lakini Steven akashangaa kuiona pisi inakatiza kati kati ya msitu bila hata wasiwasi. Steven akaamua aifuatilie hii pisi, huenda atapata msaada. Hii pisi ikafika kwenye mti uitwao kokoma. Hapa kuna kondomu kibao za wanawake ving'ang'anizi zenye shahawa za wanaume wa watakao. Mdada akatoa nyundo na kondomu yenye shahawa za huyo mwanaume wake. Benson, nimekuja mpaka kwenye mti wa kokoma kwa ajili yako. Ni lazima unioe, utake ama usitake. Ni lazima unisikilize kila nikisemacho na mali zako zote uzihamishe kwangu. Bibie akaigongelea kondom kwenye mti. Steven anashuhudia yote haya. Huko kwa Benson kazi anayo. Steven akaendelea na safari yake. Akafika sehemu akaamua avue viatu vyake, lakini alipoinua kichwa, vidume hawa hapa. Mkimbize, mtafute, Mtafute ukaanza. Faith yupo na mchepuko wake. Huyu mchepuko anaitwa Benson. Benson na Steven ni marafiki wa karibu sana. Benson anamtaka Faith amwache Steven na utasa wake, ahamishie majeshi kwake, waoane kisha wakimbilie kwenye nchi nyingine. Faith anasema Steven ni mtu mwema sana, hawezi kuthubutu kumwacha kihuni tu. Kwa sasa amempa mtihani Steven wa kuhakikisha ndani ya miezi miwili awe ameshampa mimba, la sivyo ndoa itavunjika. Faith anajipa moyo ni lazima Steven atafeli kumpa mimba, hivyo wataachana rasmi, atahamia kwa shemeji mtu ambaye ni Benson. Huku kwa Steven, mtafute mtafute ukiwa unaendelea, akaamua jifiche kwanza. Basi wajomba wakapotezwa, wakawa wanakimbiza upepo. Akiwa ndich, Steven akajua hapa ameshapotea, ameshaenda kinyume na ramani aliyopewa na mlinzi wake. Steven akaja kwa huyu mwanakijiji kuomba msaada. Dada kumuona Steven akapiga kelele kuomba msaada, akaanza kukimbia. Steven akawa anamfuatilia kwa nyuma, lengo ni kujielezea yeye ni nani na kuelekezwa njia. Ngoja ngoja, nimepotea na wewe umepotea. Shikiri mukakaya, unamaanisha nini? Shikiri mukakaya. Steven haelewi mpaka sasa binti anamaanisha nini. Binti akaanza kukimbia. Steven alipojaribu kumfata, ghafla akakutana na jeshi la wanawake. Jamani, naitwa Steven, nimepotea msituni, naulizia njia tu. Shikiri mukakaya. Ndiyo nini? Shikiri mukakaya. Punguzeni hasira, hatugombani. Kuna mtu yoyote anaongea Kiswahili hapo? Kamongo! Oho! Steven akaona hapa ameshaya kanyaga, akaanza kukimbia. Steven hakufika mbali, wengine hawa hapa, Shikiri mukakaya, na wale waliokuwa wakimkimbiza nao wametia timu. Hili ndio jeshi la wanawake wenye bikra. Ona sura zao zilivyo na chunusi, hawaelewi kabisa ukisema kuikatikia kwa juu. Steven akakubali hana cha kufanya tena. Mke wa Steven ambaye ni Faith yupo na shemeji yake ambaye ni Benson. Benson akampakazia shambo Steven, eti muda huu Steven yupo bize na wanawake wengine akijaribu kuhakikisha kama mbegu zake ndizo zenye shida kweli. Haya maneno yakamuumiza sana Faith. Ndiyo anamchiti Steven, lakini hajawahi kugawa utamu wake kabisa. Faith akaingia kwenye mtego wa Benson, akamtaka Benson amkune. Benson bila kuchelewesha akaianza kazi. Steven akaletwa kwa mkuu wa majeshi. Huyu mkuu wa majeshi anaitwa Lila. Lila akaongea kilugha akitaka kujua nini kilichotokea. Wanajeshi wake wakamwelezea kilichotokea. Steven akajaribu kwa mara nyingine kujitetea na akaomba kama kuna mtu anakijua Kiswahili amsaidie kuwatafsiria. Lila akamwangalia Steven juu mpaka chini, kisha akaagiza wanajeshi wamchukue Steven wakamtoe kafara. Hiki kijiji kina wananchi wanawake tu, na wanawake wote hawa ni bikra, na maadui wao namba moja ni wanaume, na endapo wakimdaka mwanaume yeyote kumtoa sadaka ndio itakuwa halali yake, na ndicho kinachotokea kwa Steven hapa. Wakamlaza vizuri Steven tayari kwa kumtoa kafara, huku kwa Faith na Benson tayari wameshamaliza jambo lao. Sikutaka nimsaliti Steven mpaka nipe talaka. Embu angalia ulichonifanyia sasa, ila nimesikia raha. Faith anataka akunwe raundi ya pili. Benson bila kutoangusha wanaume wenzie akaanza kumsuuza Faith. Lila akachukua kisu akiwa anataka kumchoma Steven, akasikia sauti ya mganga mkuu wa kijiji ikikataza hili zoezi kufanyika. Steven akafurahi kuona amepata mtu anayekipiga Kiswahili, lakini akashangaa kumbe Lila anakijua Kiswahili. Lila anasema anakijua Kiswahili tena mpaka cha mtaani. Lila akamtaka mganga mkuu aruhusu amuue tu huyo Steven kwa sababu ameshawaona na anajua wanapoishi. Wakimruhusu aondoke, ataenda kuzisambaza kwa maadui zao taarifa za wanakijiji wa hapa. Mganga akautangazia umma, huyu Steven ndiye aliyechaguliwa na miungu, Steven ndiye mteule. Kila mtu akashangaa. Mganga akataka Steven avuliwe nguo, abaki uchi wa mnyama. Steven anataka maelezo ni kwa nini avuliwe nguo. Mganga anasema hawa wananchi wote ni bikra, na endapo wakiona Uchi wa Steven na upwiru ukiwajaa. Basi ni kweli yeye ndiye alichaguliwa na miungu yao. Kweli Steven akaletwa mbele ya kadamnasi. Mganga akamrisha Steven avuliwe nguo. Steven akajitahidi kuzuia hilo kutokea, lakini asingeweza kuwazidi nguvu wanawake wote hawa. Steven akavuliwa suruali, kuanzia mganga mpaka wananchi wote wakashtuka walipouona uchi wa Steven. Unaambiwa wananchi wote walitoa sauti za miguno, kila mmoja alizishika nyeti zake. Kuna waliohisi mwili unapigwa shoti, kuna walioishiwa pawa kiasi cha kushindwa hata kusimama. Naamini dada yangu utakuwa unaelewa ni kwa namna gani unavyoweseka unapoikosa kwa muda mrefu, na ukiipata unavyoiparamia sasa kama ngedere. Sasa wenzako hawajawahi kuiona hata kwenye picha. Makubwa. Kutokana na hii hali, ni wazi Steven ndiye alichaguliwa na miungu. Sio rahisi hata kidogo. Uchi wa mwanaume mmoja uzipandisha hisia za mamia ya wanawake kwa wakati mmoja. Steven akatembezwa kwenye kijiji kizima, wanawake wakampa heshima na kumuita jina la Baraka, maana yake mume na baba wa wengi. Unaikumbuka hii pisi? Ehe, huyu ndiye aliyepiga msumari kondom katika mti wa kokoma, na kumbe Benson mwenyewe ndio huyu. Hii pisi inaitwa Olivia. Benson alipomkumbatia Olivia, ghafla akaanza kusikia kama kuna kitu kimemwingia. Benson akabadilika, akaanza kuwa kama zezeta kwa Olivia. Benson na Olivia wakiwa wamekaa wakasikia hodi, anaingia ni Faith. Benson akamtaka Faith ajitambulishe yeye ni nani. Faith anamwona Benson kama anatania. Faith hajui kama mwenzake hizi si akili zake. Mti wa kokoma umeshafanya kazi. Faith akafukuzwa kama mbwa, huku Steven anaambiwa na mganga, wanajua Steven amekuja kwa sababu hana uwezo wa kuzalisha. Hiki kinachotokea kwenye maisha ya Steven kiliandikwa. Baraka, ambalo ni jina jipya la Steven, atakuja kwa shida ya kukosa mtoto. Lila anasema wamekufa wanawake wengi sana wakimsubiria yeye tu aje. Kwa hakika hiki ndicho kizazi chenye bahati kuliko vizazi vyote. Mganga anasema umefika muda wa kumsafisha Steven, ambapo atabidi afanye mapenzi na wanawake bikra watano ndani ya siku moja. Steven anauliza anazitolea wapi nguvu za kufanya mapenzi na wanawake wote hao? Mganga anasema imeandikwa, Steven ambaye ni Baraka atakuwa na nguvu ya kufanya mapenzi na wanawake wote ndani ya siku moja bila kutumia mkongo, kidonge, muhogo mbichi wala alkasus. Lila anaongezea, sio tu hao wanawake watano tu, imeandikwa kila mwanamke bikra katika hiki kijiji ni lazima atatolewa bikra na Steven. Na sio hivyo tu, kila mwanamke atashika mimba yake ya kwanza kutokana na yai la Steven, na kwa kufanya hivyo miungu itamrudishia Baraka ama Steven uwezo wake wa kurutubisha yai la mke wake yule Faith. Ila hapa kijijini atakuwa tayari ameshazitoa bikra za wanakijiji wote. Lila akaja kuwapa taarifa hawa wanajeshi wawili kuwa miungu imewachagua kuwa miongoni mwa wale wanawake watano watakaotumika kumsafisha mteule ambaye ni Steven. Hawa walinzi wakafurahia, wanajiona ni wenye bahati kuchaguliwa na miungu wamsafishe mteule. Lila akaja kwa huyu binti anaitwa Aria. Lila akampa taarifa Aria kuwa miungu imemchagua kumsafisha mteule. Katika hali ya kushangaza, Aria hakupendezwa, anaona fahari kuwa na bikra yake. Lila anasema kama anaiona bikra yake ina thamani sana, aiache ije iliwe na wadudu kaburini kwake. Wakiwa wanaongea hayo, mganga akaja kwa Lila na kumpa taarifa mteule, yani Steven ametoweka. Wakiwa wanataka kuita jeshi likamtafute Steven, Aria akawazuia hata wasijisumbue kumtafuta. Kama kweli miungu imemwandikia hatima yake iwe hapa, basi atarudi tu. Na kweli Steven akavuka vitongoji kwa vitongoji, lakini akajikuta anarudi tena hapa. Steven analalamika amechoka, hataki cheo chochote wala hataki kuwa mteule, anataka kubaki kuwa Steven wa kawaida. Mganga anasema Utasa alionao Steven ataendelea kubaki nao maisha yake yote kama asipokubali hatima yake. Sasa kazi ni kwake, aondoke abaki na utasa wake au aikubali hatima yake ili asaidiwe. Arya akamsogelea Steven kwa upole sana na kumwambia asiondoke hapa, hapa ndipo alipoandikiwa hatima yake. Steven anaangalia pembeni, anaona mamia ya wanawake bikra wanamwangalia yeye, mkombozi wao. Faith anajutia kwa alichokifanya, kampa utamu Benson, halafu Benson mwenyewe amemkataa. Faith anajiona ametumika na kuachwa. Faith akiwa kwenye dimbwi la mawazo kuhusu alipo Steven, mlinzi akaja. Mlinzi anasema anapajua alipo Steven. Huku kwenye kijiji cha mabikra, mganga amekuja anataka kuongea na Steven akiwa peke yake. Mganga akaamuru mlinzi pamoja na Lila waondoke. Lila akagoma, hawezi kuondoka sababu hata mara ya kwanza alimwacha Steven kwa mganga na bado alimtoroka. Hivyo yeye kama mkuu wa jeshi hauwezi kumwacha mteule. Wakiwa kwenye mzozano huu, kiongozi mkuu akaja. Huyu kiongozi anaitwa Lakaka. Steven akamgundua Lakaka aliwahi kumuota kwenye ndoto. Kama unakumbuka vizuri, huyu Lakaka ndiye alimpokonya Steven mtoto kwenye ile ndoto. Lakaka kabla hajatoa majibu yote ili kuwaje kuwaje mpaka Steven akawa anamuota, akaagiza watu wote waondoke, wamwache yeye na mteule ambaye ni Steven. Watu wote walipoondoka, Lakaka akaanza kutoa maelezo ilikuwaje kuwaje mpaka Steven akawa anamuota. Lakaka anasema walijaribu kwa miaka mingi sana kumtafuta kupitia ibada za miungu wao, ndio maana alikuwa akimuota sana Lakaka. Na ni kwa nini alikuwa akimuota Lakaka anampokonya mtoto? Sababu ni moja tu, hapa ndipo penye tiba ya yeye kupata mtoto. Kwa hiyo endapo asingekuja hapa, basi asingepata mtoto. Lakaka anaenda mbali kwa kusema wanawake watano waliochaguliwa kufanya naye mapenzi, ikiwa ni tambiko la kumsafisha ama kumtawaza Steven, wapo kwenye siku zao za hatari, hivyo ni lazima watashika mimba kwa wakati mmoja. Haya yote yalitabiriwa na miungu. Mlinzi ndio anamweleza Faith Steven ameenda sehemu ya mbali sana na hatari ili apate suluhisho la kupata mtoto. Mlinzi akafikisha ujumbe kama aliopewa na Steven kabla hajaondoka, amweleze Faith kuwa anafanya yote haya ili kuilinda ndoa yake. Faith akaumia sana kusikia hivyo. Benson alimdanganya mume wake yupo na wanawake wengine, kumbe baba wa watu anahangaika apate suluhisho la kupata mtoto. Kulipokucha, Faith amekuja kwa mlinzi na kumtaka ampeleke kwa Steven, lakini mlinzi akagoma. Ni maelekezo ya Steven mwenyewe kutohitaji mtu yeyote ajue ni wapi alipo. Faith akatoa bastola, mlinzi aongoze njia. Sasa ule muda wa tambiko la kumsafisha mteule ambaye ni Steven umeshawadia, na mbele ya kioo chako tayari wanawake watano waliochaguliwa kwa ajili ya kutolewa bikra na mteule wapo tayari. Mganga akamtaka Steven amchague mwanamke yeyote atakayeanza kumtoa bikra katika hao watano. Steven akamchagua Arya. Kwa nini mimi mdogo? Chagua mkubwa. Funga domo lako. Haya, mfate haraka. Arya anaenda chumbani, lakini moyo wake unasita sana, huku Faith anajaribu kumjambisha mlinzi ampeleke kwa Steven. Mlinzi anasema mpaka sasa hana mke wala mtoto, hivyo akiamua kumuua ni sawa tu, na kabla hajaamua kumuua ajijue dhambi aliyomfanyia Steven ni kubwa mno. Jamaa anapambana sana kutafuta mtoto kwa ajili yake, halafu yeye anathubutu kutembea na rafiki wa karibu wa mume wake. Faith kusikia yake yameanza kuvuja likamshuka. Lakaka anaulizwa na Lila, je, baada ya kuwatoa wanawake wote bikra, Steven ataoa wake wangapi? Lakaka anasema Steven ataoa wake wengi kwa kadri atakavyotaka yeye. Lila akamuuliza Lakaka, je, itakoje Steven akitaka kumuoa? Hili likawa swali gumu sana kwa Lakaka kulijibu. Mlinzi akamtaka Faith wakubaliane jambo moja tu, ili asivujishe siri ya uchafu wa Faith, basi amwache Steven aimalize mission aliyoianza kwa amani kabisa. Huku kwa Arya na Steven sasa, Arya bado anasita Sita kutolewa bikra yake, na kinachomfanya aumie ni kimoja tu, huenda Steven akawatoa bikra wanawake wote kisha akawaacha akarudi kwa mke wake ambaye ni Faith. Kwa hiyo basi huenda Steven yupo hapa kwa ajili ya faida yake tu na sio kwa faida ya kijiji kizima. Lakini Steven anasema kama hatima yake imeandikwa kuishi hapa, basi ataishi hapa, kwani inaumiza nini kunitoa bikra? Ni bora uone kuliko kuambiwa. Hata hivyo hautoenjoy kwa mara ya kwanza, kwa hiyo inauma, lakini nitafanya kitu cha kukupunguzia maumivu. Steven akaanza kumpapasa Arya kisha akamchapa busu. Arya anashangaa mbona mwili wake unatetemeka sana. Steven akamtoa hofu Arya akamlaza vizuri. Huko nje miongoni mwa wanawake wanaobidi watolewe bikra, anaona Arya kama anawachelewesha sasa. Huyu demu ana ugwadu balaa hapa, hata hajaguswa, ila huku chini tayari kuna washa. Steven tayari ameshaitoa bikra ya Arya na hapa mkononi ana kitambaa chenye damu. Steven akatoka nje na kumchagua anayefuata. Hatimaye akachaguliwa Kidemu Upwiru bila hata kulemba. Kidemu Upwiru kikawai ndani. Unaambiwa huyu demu ana ugwadu kama ametoka jela, mpaka Steven mwenyewe anashangaa. Huyu demu anamwambia Steven, tangia waambiwe na Lakaka kuhusu ujio wa mteule aliyechaguliwa na miungu, mwili wake umekuwa ukiwashwa. Sasa Steven anashangaa inakuwaje Lakaka ndiye aliyesambaza taarifa za ujio wake na sio unabii ama maandiko kama mganga au Lakaka mwenyewe alivyomwambia. Steven akahisi kuna kitu hakipo sawa, lakini kwa sasa acha aitoe bikra ya Kidemu Upwiru. Je, itakuwaje kwa Faith na Steven? Je, ndoa ipo kweli hapa au Steven ataendelea kujitolea bikra na kula vitamu vya wanawake wa kijiji cha wanawake mabikra? Tusubiri, tutayaona yote kwenye part 2. Asante sana kwa kuchagua Evvy Movies. Kama bado haujasubscribe, tafadhali subscribe. Lakini ndugu zangu, tusisahau kucomment hapa chini, tuambie umekipenda kipi au umejifunza kipi. Mabibi na mabwana, tafadhali msiondoke, endelea kubaki hapa hapa Evvy Movies.
Evvy Movies.